Michezo. Nataka museme kama mimi baba yenu ninavyosema, michezo. Mpaka wale wanaocheza kule wanajiuliza mimi kauli mbiu yenu mwanzo nilikuwa sielewi. Mpaka nimeona mwalimu hapa. Narudia tena, michezo. Safi sana. Ndugu wana michezo, sasa nijitambulishe. Wakati ule nilikuwa sijasema mimi ni nani. Mimi kwa jina naitwa Nguvu Chengula, katibu wa elimu, malezi na mazingira kupitia jumuiya ya wazazi. Yaani wazazi wenu ninyi ndio walionichagua mimi hapa nitembee na ajenda hizo tatu ya elimu, malezi na mazingira. Na mambo haya mengi sana yanagusa sana sana nyie watoto wetu. Kwa hiyo nasimama mbele yenu kuzungumza kwa niaba ya wazazi wenu, kwa sababu wazazi hawatapata nafasi na sijui ni lini, na huenda huwa wanazungumza kwenye kaya moja moja, lakini kwenye platform kubwa kama hii wazazi wenu wanaweza wasipate nafasi, ila kwa niaba yao mimi nimesimama kuyasema machache haya yanahusu ajenda tatu. Moja, nasisitiza sana swala la elimu. Kila mmoja hapa ajitahidi kutafuta elimu kwa kadri ya atakavyoweza. Na watoto wangu mliopo hapa, najua kwa kiasi kikubwa sana mnasoma. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Hicho ni kitu namba moja kwenye maisha ya mwanadamu. Ndio maana serikali inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan imeendelea kuwa na msisitizo wa kuwa na elimu bure kutoka shule ya msingi mpaka form 6, na sasa mjadala unaendelea, huenda kukawa na elimu bure mpaka vyuo vingine vidogo vidogo na vyuo vya kati. Kwa hiyo ujitahidi sana kumtafuta elimu kwa sababu ndiye mkombozi. Hawa watu wa Ruaha Sports Academy wanaweza wakakuambia vizuri sana, kwa sababu wenzetu kwa bahati nzuri kupitia hii academy ya michezo wameshasafiri nchi nyingi sana. Mimi hapa katika kuishi kwangu nimesafiri nchi kama tatu tu. Kenya, nikanyanyuka kidogo nikaenda Norway, nikanyanyuka kidogo nikaenda Sweden, baadaye nikarudi Tanzania. Nimesafiri nchi chache, lakini wenzetu hawa kupitia michezo wamesafiri nchi nyingi, na bila shaka huko wanakoenda wanakumbana na changamoto nyingi, na utatuzi wa changamoto hizo kiasi kikubwa zinaelekeana na swala la elimu. Sasa mimi najua bado hamjapoteza, bado mnayo nafasi kubwa. Hawa watu wa Sports Academy, hawa nyinyi watu wa Kilolo na nyinyi wanangu, mnayo nafasi ya kumtafuta elimu kwa namna yoyote. Lakini jingine ni wasii swala la kimalezi, swala la kujilea, swala la kujitunza linapaswa kuwa ni jitihada ya mtu mmoja mmoja. Katika ulimwengu wa kidijitali mambo ni mengi, na mengine ni ya kiteknolojia, na mengine ni ya kimaisha yetu wenyewe, na mengine ni ya mabadiliko ya mifumo ya kimaisha. Unahitaji kujilinda wewe mwenyewe kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima. Sisi kama wazazi wenu tunawatakia mema sana, na serikali inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan inawatakia mema sana nyinyi watoto, muweze kuwa na afya njema ninyi kimwili, kiroho na kisaikolojia. Sasa hivi liko wimbi la ubakaji, liko wimbi la ulawiti, liko wimbi la ushoga. Ushoga umepamba moto sana, na wengi wameona kundi lenu ninyi ndio kundi la kutumia. Ndoa za jinsia moja, wako mazee kama mimi, wanashawishi watoto wadogo kama ninyi, watoto wa kiume, na wanawaingilia kinyume cha maumbile. Huku mtakoni, huku unaenda kutokea mavi, ndio wanakotumia. Na wasihi, ukiona kuna muhuni anataka kufanya jambo hilo, anakuharibia maisha, anakuharibu kisaikolojia akilini hapa, anakuharibu kimwili. Mwisho wa siku utakuwa sio baba na baba bora. Nyinyi ni vidume mliopo hapa, tunatarajia mbaki kuwa salama muda wote, ili mfae kuwa kina baba wenye nguvu kimwili na kiakili hapo baadaye. Haya myazingatie sana. Na nyinyi wenzetu wa mnaosafiri sana huko mataifa ya watu, Huko ndiko zilikoanzia hizi shida. Tunaomba mjilinde, mliwakilishe taifa vizuri, mkienda kwa mwe mna maadili ya Mtanzania. Na mimi niwapongeze, mara kadhaa huwa tunawaona mnavyoonyesha uzalendo wa kuipenda nchi yenu, tunaona mnavyovaa bendera za Tanzania. Jambo hili linatufurahisha sana, kwa sababu linaitangaza Tanzania kwamba sisi ni watu wazuri, tunaweza kucheza vizuri na tukawa na nidhamu. Mkiwa mko nje hamjiwakilishi wenyewe, mnamwakilisha Samia Suluhu Hassan ambaye ndio raia namba moja kwenye taifa hili. Kwa wote mjitunze na mjilee. Hata mimi nilipokuwa kwenda Ulaya nilikuwa napita kwanza kwenye ubalozi wetu na nafia kwenda kanisa na ubalozi wetu. Wanatusihi kwamba tubaki na maadili yetu. Sio tukashangaa katika Sports Academy huku jitu likarudi hapa likaanza kutongoza wanaume wenzake. Uhuni huo tutashughulika na wewe ipasavyo. Lakini wapongeze wachezaji mlioko hapa, watu wa Kilolo. Nyinyi madogo, nyinyi mna mpira mzuri sana. Naomba niwapongeze, mna mpira mzuri sana. Sababu mmechuana na International Club.